Hello, natumaini uko poa na ubuheri wa afya. Mimi niko poa sana na nikukaribishe kwenye channel yako pendwa sana sana. So, leo tuko na looks za Hamisa Mobetto kipindi cha harusi yake. Yes, alikuwa na safari ndefu ya mavazi, lakini tunashukuru Mungu safari hiyo imeisha. Sasa leo nakuletea top 10 ya mavazi ambayo Hamisa Mobetto aliweza kuyavaa kipindi chote cha harusi yake. Hizi ni intro tu na hizi ni picha zake ambazo alikuwa akitutambulisha kwamba Azizi ni shemeji yetu jamani. Ehe, ndipo ambavyo aliweza akavaa hizi gauni na kutangaza kwamba shemeji yenu huyu yuko tayari kabisa kunichukua mazima mazima. So now tunaanza na outfit namba 10, japokuwa zipo 10. So hii nao ni outfit namba 10. Hii ni ile outfit ambayo rasmi kabisa Hamisa alikuwa engaged, yani alivalishwa pete ya uchumba na Aziz Ki. Ehe, hii ndiyo outfit ya 10 ambayo tumeichukua kwa sababu tunavyosema safari ya mahusiano basi inaanzia pale ambapo mwanaume atamwengage mwanadada na kumwambia niko tayari kukuoa. So hiyo ni picha ya wawili, Azizi na Hamisa Mobetto. Hapa ndipo ambapo kwenye kile kibango cha Will you marry me, hii picha ndio ilipopigiwa. Very amazing photo, very nice. So na hii ndiyo video fupi kabisa ya siku ambayo Hamisa Mobetto anavalishwa pete. Ilikuwa ni surprise engagement party na ilibamba kinoma kinoma kinoma, ilibamba sana sana sana, na Hamisa hakuwa na budi bali kusema yes, I want to be married with you. Na finally Azizi akafanya kweli. Yes, hakuwa mzinguaji Azizi kama hao wengine ambao walikuwa wamepita. So hii ilikuwa ni dinner for two. Ehe, zaidi ya mtu aliongezeka labda alikuwa ni photographer. Ilibamba sana. So baada ya Azizi kusema yes, tukaanza na outfit ya kwanza kabisa ambayo hii sasa ndipo ilikuwa ni Mahari Day, siku ambayo tunavuta mpunga kuuleta nyumbani, siku ambayo tunafanya mambo yote yawe official kwa kimila na desturi zetu za Watanzania. So hii ni ile nguo ambayo alienda kukubali kupokea mkwanja wa kutoka kwenye familia ya Aziz kuja kwake yeye, na hawa watu wakawa engaged formally kabisa, wakawa formally engaged. Na pia siku hii kulikuwa na heka heka nyingi sana, lakini kitu cha kwanza kabisa au gauni ya kwanza ambayo Hamisa alivaa ilikuwa ni hii hapa ya kitenge fulani hivi amazing, ambapo alimeweza kumetisha na mpenzi wake. So hii ndo engagement celebration ilivyokuwa. Baada ya hapo, hii ilikuwa ni dowry celebration, sorry. Hii sasa akafanyiwa engagement kwa mara ya pili, kwa sababu ile engagement ya kwanza ilikuwa ni ya wawili. So hii anahitaji familia yote ione jinsi gani mimi Azizi nampenda Hamisa. So ikabidi afanye engagement nyingine, na hapa aliweza kuongeza ukubwa wa pete. Jamani, uliongezeka, sio kile kipete kidunchu ambacho alimpa mara ya kwanza. So hii ni outfit ambayo alivaa na ilibamba kinoma, kwa sababu watu wengi walikomenti vizuri kuhusiana na hii red dress. Red dress ilikaa mahala pake, na Mr and Mrs Aziz ndo hao hapo unawaona wakijiachia sana na picha nzuri kwenye video yao. So hii ilikuwa ni outfit nzuri mno mno na tuliipenda. Outfit namba 3 ni hii hapa ya kiculture. Baada ya hiyo engagement wakaenda kucheza sasa mziki, kula keki na kujiachia pamoja na familia ya wasanii ambao waliweza kuhudhuria hii event. Na hapa utawaona baadhi ya mastaa wakiselebuka pamoja na bibi harusi wetu na bwana harusi. Hiyo yote ikiashiria raha na amani ambazo zimetawala mioyoni mwao, na pia kukubalika kwa shemeji huko ukweni, yani kukubalika kwa nani? Hamisa Mobetto huko ukweni kwa kina Aziz. So hii ndo video, unamwona Pacome, unaona mastaa wengine wengi wakisherehekea, wakicelebrate harusi ya rafiki yao wa karibu kabisa. Na huyo ni rafiki yake Hamisa pia alikuwepo na akasherehekea sana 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 sana. So baada ya kuangazia hiyo outfit namba 3, sasa tukaja kwenye outfit namba 4, kwa sababu jambo letu lilikuwa limekamilika.
Basi ikafika ile siku ya kuhalalisha mambo ya msikitini na vitu kama hivyo, ambapo Hamisa Mobetto, haya ndiyo mavazi ambayo alivaa kwenye siku ya ndoa yake. Aliweza kuwekewa mkono kichwani akiwa na vazi hili hili ambalo mmeliona hapa kwenye picha hii hapa. Picha zake ni nzuri na zinavutia sana sana sana, yani unatamani muda wote uziangalie kwa sababu mtoto ni mzuri, mtoto ni mrembo na ameweza kufanya kweli na kuolewa na kuwa mke wa mtu. So ni jambo zuri na jambo la kujivunia sisi kama wasichana, kwa sababu kuolewa ni jambo la heri. So sisi kama wasichana tunajivunia sana na tunapenda upambanaji wake kwenye masuala ya uchumi na masuala ya familia. So hongera zake kwake sana sana sana. So hii ni outfit ya ngapi? Outfit ya 5 kama sijakosea. Yes, ni outfit nzuri sana ambayo aliweza kuivaa kwenye usiku wa kibao kata chake, ambapo hapa masomo walifanya yao kweli kweli, watu waliweza kuongea mambo mengi. So hiyo ni pictures tu kwenye usiku wa kibao kata. So baada ya usiku wa kibao kata aliweza kubadilisha vazi lingine baada ya kuvaa hili hapa na likamchosha kidogo. So akaja na outfit number 6. Yes, outfit number 6 unaijua wewe? Ngoja nikuonyeshe hapa hapa, kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho na umalize kuangalia video yote ndio uweze kucomment kitu ambacho kizuri na kinaeleweka. So namba 6 outfit ndio hii hapa. Bibi harusi anaingia ukumbini, ambapo kama kawaida yake alipendeza sana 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 sana, aliweza kupendeza na kuvutia mno. So hiyo ni outfit yake nyingine ambapo ya 7, ambapo sasa hapa ndipo walikuwa mke na mume. So waliweza kufunga ndoa rasmi kabisa, ndoa ambayo inakubalika. Na hii ndio gauni yake ya kwanza kuvaa, na gauni ya pana kiasi hicho, na unavyoweza kuona Aziz akimudu vile vile akiwa na gauni pana au akiwa na nyembamba. So tunajivunia sana ndoa yao hii hapa ya Aziz na Hamisa. So baada ya hiyo vazi akabadilisha kwenda kwenye hii hapa, na hii outfit imeshonwa na Mobetto Styles. Kwa hiyo mnaenda mkaona mkaitafuta, ni nzuri mno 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 mno. So baada ya hapo Hamisa Mobetto akaingia kwenye robe. Robe ndio namba 9 ya kivazi ambacho Hamisa aliweza kuvaa. Hii robe bwana imetengenezwa na Chante au Shante, kama unajua utakuwa unamjua. Basi ameweza na ameweza tena, ambapo mrembo wetu alipendeza sana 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 kwenye hizi picha zake za nini, za wazi. So natumaini umeenjoy mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Naomba niseme tu kwamba mimi nakupenda sana wewe ambaye umefuatilia video mpaka mwisho. Yes, nitoe shukrani zangu za dhati kabisa, na usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya wadau wakubwa sana kwenye channel hii hapa.